Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nakuletea hoteli iliyoko chini ya maji ndani ya bahari. Hoteli iliyoko katika jiji la Dubai inayojulikana kama Atlantis The Palm. Hapo unaweza kuona sehemu ya mbele kabisa ya hoteli, yani katika floor ya juu kabisa. Floor ya juu kabisa ya ghorofani ndio hiyo hapo ambayo inakuwa usawa kabisa wa maji. Floor zinazofuata tutaanza kuelekea chini ambako utakuta watu wakila vyakula, vitanda vya kulala, nje kukiwa na samaki na viumbe wengine wa baharini wakiwa ndani ya maji, lakini wao wakiwa nje ya hoteli. Hapo ni hoteli kwa nje, na hizo ndio floor moja inayokuwa kwa juu, lakini floor zilizobaki zinakuwa zinaenda chini kwenye maji ndani. Utaona maajabu yaliyoko huko na utashangaa kweli. Ni katika jiji la Dubai, hoteli inayojulikana kama Atlantis The Palm. Unaweza kuona kwa mbali jiji la Dubai kama linavyoonekana, lakini hoteli hii iko ndani ya maji ambapo ni kwenye bahari kama hivyo. Iko umbali wa mita 470 kutoka baharini, urefu wa viwanja vinne vya mpira. Urefu huo ni urefu wenye kina kirefu kabisa. Sasa hapa tunaanza kuelekea floor za chini kabisa, kama ambavyo unaweza kuona tunashuka ngazi kuelekea katika floor za chini ili ukaone uko chini ambako ni floor zilizoko kwenye maji kabisa. Mambo yako hivyo. Hebu tizama mwenyewe, shangazwa kidogo. Huko unaona kabisa kuna samaki, huko ni nje. Unakoona samaki ni nje ya chumba. Yaani unashangaa kabisa, unaweza ona hata papa we uko ndani ya chumba. Mambo yako hivyo. Unaweza kuona huyu jamaa amekuwa surprised anashuti. Nafikiri mambo ni matamu kama hivyo. Hizo ni sehemu za kupumzika kama hivyo, unakuwa ukipumzika huku ng'ambo ukiona samaki na viumbe mbalimbali wa baharini wakiwa wanaendelea kuenjoy. Sehemu yenye hoteli, viumbe wa bahari wamepata sehemu za kutaga mayai kwa nje ya majengo ya hoteli kama hivyo. Unaweza kuona mambo yanavyokuwa katika hoteli hiyo. Hebu endelea kuona. Hapa panakuwa ni sehemu ya kunywa chai na kupumzika, kompyuta zikiwepo, wakati juu kumeezekwa kwa vioo, samaki wakiwa wanaendelea kuwaona kama hivyo. Unaweza kuona sehemu ya kulala, kitanda kama hicho hapo. Mambo ni matamu kabisa. Kitanda kinakuwa hapo nje ukishuhudia samaki wakiwa wanaendelea kuenjoy. Unaweza kuona sehemu za kupumzika za sebule na nini. Kwa kifupi, yani hoteli ni raha kabisa. Basi unaambiwaje gharama ya kuingia humo katika hoteli? Kabla hujalipia chochote unatakiwa ulipie dola 340. Hiyo ni sawa na shilingi 700,000 za Kitanzania. Hapo hujaingia kwenye hoteli. Ukianza huduma za ndani sijachunguza, lakini hapo unaingia tu, ili kuingia tu unalipa dola 340 sawa na 700,000 za Kitanzania, kisha utaendelea kulipa gharama zingine. Baada ya kufahamu hayo, nikukumbushe usisahau kusubscribe hapa Jenafa TV kama bado, kulike video hii na kutuachia maoni kuhusu hoteli hii amazing kabisa.